Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu ambayo ina kichwa kinasema, kwa nini ukae kwenye wazo la Mungu? Kwa nini ukae kwenye wazo la Mungu? Leo ni tarehe 7 mwezi wa 6 2023. Tarehe 7 mwezi wa 6 2023. Ni sehemu ya tatu ya somo letu, kwa nini ukae. Ile kwa nini lazima uweke kiulizo, ukae kwenye wazo la Mungu. Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza sababisha ukae kwenye wazo la Mungu, lakini Mungu amenipa sababu chache na mambo machache ambayo yanaweza kukutia msukumo na msisitizo uweze kukaa kwenye wazo la Mungu. Ziko sababu nyingi ambazo Roho Mtakatifu anaweza kaachilia ndani yako, lakini hizi ni sababu ambazo Mungu ameachilia uweze kujifunza au kukujengea msingi wa kuendelea kutembea na wazo la Mungu. Somo letu la kipengele hiki limezaliwa kwenye kile kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 ambalo kina mstari unaosema, najua mawazo ninayowazia ninyi si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Sasa ukiangalia kwenye huo mstari wa Yeremia kuna kitu cha ajabu sana, unaweza ukashangaa kidogo. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa lugha nyingine, nataka kuniambia kwamba katika siku za mwisho za hawa watu, anasema hizo siku za mwisho au siku za matatizo. Neno siku za mwisho linamaanisha siku za uharibifu. Neno siku za mwisho linamaanisha siku au miaka au miezi ya uharibifu. Ukisikia siku za mwisho ina tafsiri ya uharibifu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia utakutana ikizungumzia nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, nyakati za mwisho. Danieli 12, Danieli 10, vitabu vingi vinazungumzia. Hata Timotheo wa pili ile sura ya 3 inaeleza kwamba, angalia pale, ngoja nisome Timotheo ili ikusaidie kidogo, kwa sababu kuna watu wanaposikia siku zenu za mwisho unaweza usielewe, lakini nataka nikupe tafsiri hii kwanza unapoendelea kutembea na wazo la Mungu. Ile Timotheo wa pili sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza. Timotheo, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ule waraka wa pili kwa Timotheo, ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza unasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Haleluya. Kwa akisema siku za mwisho, kuwapa tumaini siku za mwisho, anataka kuniambia kwamba katika siku za mwisho watu hawawezi kuishi, watakuwa hawana msimamo wasipokuwa na wazo la Mungu au wasipolifahamu wazo la Mungu. Anataka kuniambia katika matatizo ya mtu, wazo la Mungu ndani ya mtu ndio kinga ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo kinga ya matatizo yako, kinga ya matatizo yako, kinga ya matatizo yako iko kwenye wazo la Mungu. Kinga ya matatizo ulio nayo. Utasema kwa nini? Ngoja niseme namna hii. Kupata tatizo sio shida. Unajua tatizo huwa haliwaui watu, ila hofu ya kukosa tumaini ndio inayoua watu. Tunaelewana eh? Ukiona mtu amechanganyikiwa kwenye tatizo, hajachanganyikiwa kwa sababu ya tatizo, amechanganyikiwa kwa sababu hana tumaini kwenye tatizo. Umenielewa eh? Lazima ufahamu hilo. Kwa anaposema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, manake Mungu anapoleta wazo lake, wazo la Mungu kwenye maisha yako, manake limeletwa liwe kinga wakati wa matatizo. Kule mbele nitagusia zaidi hili jambo.
Kwa sababu kuna wakati hujui kwamba wazo la Mungu lililonalo ndio sehemu ya faraja yako wakati wa matatizo. Wazo. Siku zenu za mwisho, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tumaini siku za mwisho. Tumaini siku za mwisho. Kwa wazo la Mungu linasababisha tumaini siku za watu. Kupata tatizo sio tatizo. Tatizo kukosa mwelekeo baada ya tatizo au ndani ya tatizo. Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo inawezekana hujaviona. Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia utakuta kipindi cha matatizo kuna watu walisimama na Mungu na kuna watu walimwacha Mungu. Haleluya. Wakati Yesu akiwatazamisha mambo magumu kusanyiko alilo nalo, walikuwa na mawazo tofauti tofauti. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 mstari kuanzia wa 50 hadi 67. 50 hadi 67. Wayahudi alipowaambia mle nyama yangu na mwili wangu ndipo mpate wokovu, Wayahudi walikata wakasema haiwezekani sisi kula mwili wa huyu mtu. Wakarudi nyuma. Alikuja wanafunzi wa Yesu nao wakarudi nyuma. Anasema hiki ndicho chakula, mstari wa 50 anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Walikuwa tayari kupokea chakula ili wasife. Mstari wa 51 anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mstari wa 52, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, wezaje mtu huyu kutupa mwili wake ili tuule? Ukiendelea kusoma ule mstari wa 60 anasema basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema neno hili ni gumu, ni nani awezaye kusikia? Ukiendelea kusoma kule chini utakuta mstari wa 64 anasema lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini. Watu wengi walirudi nyuma. Mstari wa 66 unasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Walianza Wayahudi, waliendelea watu kupotea, hata wanafunzi wengi walipotea, walirudi nyuma. Mstari wa 67 unasema basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Mstari wa 68 Biblia inasema basi Simoni Petro akajibu, Bwana, kuna mshangao pale, twende kwa nani? Kuna kiulizo pale, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ngoja nianzie kwa namna hii kwenye kipengele hiki kinaweza kusaidia.
Kuendelea na mambo, kupita kwenye maisha, kupita kwenye changamoto sio tatizo. Lakini tatizo lipo kwenye changamoto, una wazo gani? Maana wazo ulilonalo ndio tumaini lako. Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia nasema hawa walitawanyika, lakini alipouliza tena shara, Petro alisimama akasema niende kwa nani? Kwa sababu anaona uzima ndani ya Kristo na haoni pengine pa kwenda kupata hayo maneno ya uzima. Haleluya. Sio tu alikuwa anahitaji uponyaji, sio tu alihitaji baraka, sio alihitaji miujiza, lakini alihitaji maneno ya uzima. Wazo la maneno ya uzima aliona hakuna mwingine anaweza kutoa. Haleluya. Nilipokuwa na kusemesha habari ya wazo, nilikwambia kwenye kipengele cha wazo, ili ulikubali wazo, mtafakari kwanza yeye anayekupa wazo. Unapolitii wazo, litii sawa sawa na yeye. Haleluya. Msije mkafarakana na yeye kwenye wazo. Na watu wengi wamefarakana kwa sababu ya wazo la Mungu. Unapochukua wazo la Mungu kama wazo la mtu, unaanza kulitendea kama la mtu, Mungu anafarakana na wewe. Sasa leo nitakaa kidogo kwenye utumishi. Kwenye utumishi. Nataka nikuonyeshe mawazo ya Mungu kwenye utumishi. Nataka uonyeshe kile ambacho kinaweza kusababisha Mungu ajifunue kwenye utumishi na kwenye wokovu pia. Kile kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 8 na wa 12. Wazo la Mungu. Nataka nikuonyeshe action, mambo ambayo Mungu anafanya kwa sababu ya mtu ambaye ameweka wazo ndani yake. Twende 8 hadi 12. Ndio. Aha. Ndio. Wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Aha. Watu watakaoshindana na wewe watakuwa sio kitu na kuangamia. Utaposikia kuna watu wanataka kupigana na wewe, utapogeuka ili upambane nao, hautawaona. Watakuwa si kitu, yani watakuwa wadhaifu, hata mwenyewe utaona haja ya kupigana nao. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiangalia mambo yote aliyozungumza, nataka uangalie kitu kimoja tu. Haya mambo yote, haya matendo yote anayotaka kufanya Mungu au aliyopanga kufanya Mungu, aliyompangia Yakobo kufanya, aliyopangia Mungu kumfanyia Yakobo, ni kwa sababu ya jambo moja tu. Kwa sababu Mungu anasema nao Israeli mtumishi wangu. Kuna funga usemi na funga usemi. Sikiliza vizuri. Takaa kidogo kwenye huo mstari. Wazo la Mungu la utumishi ndani ya mtu. Wazo la Mungu la utumishi ndani ya mtu. Ndio wazo linaloweza kutengeneza Mahusiano na Mungu na mtu, hata kama mtu hamtaki Mungu. Hapo ndo pagumu kidogo. Mungu unaweza ukawa humtaki kabisa na unafanya juhudi kumkimbia, kumwacha, kutengana naye. Na wakati mwingine kuna watu wanakusaidia. Unajua wakati mwingine hata wazazi na ndugu wanakusaidia ukae mbali na Mungu. Lakini wazo la utumishi ambalo Mungu ameweka ndani ya mtu, inawezekana wewe ukawa hujajua. Nisikilize vizuri sana. Unawezekana wewe ukawa hujajua kabisa. Maana Mungu anapotengeneza wazo hahitaji mjadala na wewe. Maana kuna mtu anafikiri Mungu anapotaka kuweka wazo kwa ajili ya mtu, anaweka wazo, anaanza mjadala na wewe. No. Anaweza asiweke mjadala na wewe na kaandaa wazo ndani yake kwa ajili yako, na akaweka wazo ndani yako. Inawezekana hujui, inawezekana huna mpango, inawezekana huna mpango. Hakai na mjadala na wazazi wako, hakai na mjadala na ukoo wako, ila anapotaka kuweka wazo ndani yako, Mungu anaanza kujihusisha na maisha yako. Na ndio maana watu wengi huwa wanajitahidi kufanya juhudi kukaa mbali na Mungu, lakini anakuta kila anapotaka kukaa mbali na Mungu ndipo anapokuwa karibu sana. Anaposema sasa nataka nijitenge kabisa nikaishi mbali na Mungu, ndipo ambapo anashangaa huko anakoenda anakutana watu ambao wanakuambia unajua Mungu anakupenda. Ni kitu kigumu sana. Haleluya. Hebu fikiria, umetoka kugombana kwenye ndoa yako, umetoka kugombana na watoto wako, umetoka kunywa pombe, umetoka kufanya uzinzi, umetoka afu mtu anasema wewe Mungu anakupenda sana. Umekutana naye. Haleluya. Nasema hivi, wazo la Mungu ndani ya mtu hahitaji mjadala na mtu ili kuliweka kwa mtu. Wazo la Mungu ndani ya mtu, yeye ndiye anayechagua na kupanga ni nani anayetaka kumwekea wazo lake. Na anapoweka wazo lake anaanza kujihusisha na maisha yako. Hata ukikimbia haiwezekani. Nisikilize vizuri na Mungu akusaidie kuelewa. Na ndio maana kuna watu wanajiuliza, hivi ilikuwaje mimi nikafika hapa? Ilikuwa yaani tukitaka kumweleza mtu hawezi kukuelewa, eh? Hata wewe mwenyewe huwezi kujielezea umefikaje hapo. Ni njia gani uliyopita mpaka umefika hapo? Fikiria. Unafika mahali unashangaa ghafla mtu anakuambia wewe ni mtumishi. Nakumbuka wakati mmoja iliwahi tokea niko kwa biashara, mimi hata Biblia sijawahi shika. Mlokole mmoja akaja na Biblia yake na ni muombaji, anakaja akasema nimekuja nataka kunifundishe neno la Mungu. Ndio kwa mara ya kwanza naishika Biblia, sijawahi shika hata Biblia inafananaje. Nashika kwa mara ya kwanza, ananiambia nifundishe neno la Mungu. Nikamtazama na nikaangalia, sasa kwanza kubisha naye nikaona kama ni aibu. Nikakaa nikafikiria, sema nafanyaje sasa? Sijawahi shika Biblia. Kabidi nianze kufungulia hivi, kumbe kuna vitabu viko humo ndani. Sijui kuna Mathayo inapatikana wapi, kuna Yohana nayo ipo, kuna nani inapatikana kule ndani. Akaniletea. Basi Nikafunua popote pale, nikaanza kueleza kile ninachokielewa, kinachokuja kichwani. Maana sio ninachokielewa, maana sijaisoma. Kwa nikisoma nikifikia naona kuna mambo yanakuja kichwani. Naanza kueleza. Afu alifurahi sana na akaona mimi ni mwalimu mzuri sana. Hapo sijaenda kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. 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 Kuna wakati unaweza kuwa kwenye mazingira mabaya kama wenzako walivyo wabaya, lakini mtazamo wao kwako ni tofauti wao. Haleluya. Wazo la Mungu linapokuwa ndani ya mtu, lazima atatafuta watu ambao wako upande wake kukuhusisha na maisha yao. Sasa kuna mtu anasema Mungu tu atajihusisha na mimi. Sikiliza, ataleta watu wa kuhusisha na maisha yako. Mungu kujihusisha na wewe, ataleta watu ambao ameshikamana nao. Utake usitake. Unasikia mtu anasema wewe ungefaa ungekuwa kanisani. Sasa hizi dhambi unazozifanya tuachie sisi, ndo haya ndo mambo yetu, tuko sehemu yetu. Wewe nachotaka kusemesha uanze kulichimbua wazo la Mungu kwa sura hii. Inawezekana hujaelewa na Mungu akusaidie kuelewa hapa. Unapojenga misingi mingine, unaposema mimi ni mtumishi, na lazima urudi kwenye wazo la Mungu. Anasema wewe Yakobo ni mtumishi wangu. Anazungumzia habari ya kabila. Ukisoma kipindi hicho ndio kipindi walikuwa wamemwasi Mungu. Kipindi hicho Mungu anasema wewe ni mtumishi wangu. Wewe ni nani? Nitapigana na yeyote. Nitapigana na yeyote. Hivyo unajiuliza kwamba hata kama wewe humjui Mungu, kila anainuka juu yako anainuka juu ya wazo la Mungu. Maana kuna watu ambao unakuta ghafla kwenye maisha yako wanakukimbia, unawakimbiza wakamati. Yaani kuna watu wengine ambao watenda dhambi, wengine na wengine ni wabaya, unajaribu kukuta wakamba na wanakimbia kweli kweli. Kuna maisha unayatafuta, unayavuta kwa kamba na yanakukimbia kweli kweli. Unajaribu kuwa mpagani, unashangaa unaangukia kanisani. Unaposema kujaribisha kukaa mbali na maombi, ndipo unashangaa imepatikana jambo la kuomba. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, hapa anazungumza katika kona nne, lakini kona moja nimekwambia inawezekana ile wazo wewe hujui, lakini anajaribu kukusemesha kwamba kuna wazo la Mungu likiwa ndani yako. Ukigundua kuna wazo la Mungu hata la utumishi ndani yako, uwe na hakika Mungu ataanza kujihusisha na maisha yako. Lakini moja ya kitu ambacho kinaanza kutokea ni nini? Unapokaa mbali na Mungu ndipo sababu za kusogea kwa Mungu zinatokea. Unajua Mungu alikuwa anamkumbusha Yakobo kwamba ewe nyinyi wana Israeli, fanyeni miungu lakini mimi. Ndio maana kila mataifa yaliyoleta miungu kwa wana wa Israeli yaliteketea, yaliangamia vibaya. Ukisoma kwenye Ezekieli 16 anasema utawafuata wapenzi wako utawaona. Nachotaka kusemesha wazo la Mungu, wazo la Mungu. Wapo watu wengi wanashindana. Inawezekana na wewe ni miongoni mwao. Unashindana. Nisikilize mpendwa wangu, utachoka bure. Utazikimbiza dhambi, utazipata, utakuwa unapoteza muda wako bure. Umeteuliwa kukaa kwenye maombi, kaaga kwenye maombi tu mpendwa wangu. Maana unapokaa mbali na maombi ndipo zitapatikana sababu nyingi za kusababisha ukae kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Utakuwa unanielewa taratibu. Kuna matatizo yanatokea kwenye familia zetu kwa sababu wanaunga mkono wazo lako na wanapingana na wazo la Mungu. Narudia tena.
Wanaweza kawa watoto wako, inaweza kawa kazi yako, wanaweza kawa mume au mke au ndugu zako. Wanakupa ratiba za kusababisha wazo la Mungu ndani yako likose nafasi. Mungu ni lazima ashughulike nao. Kwa kuna watu wanapata matatizo kwenye familia yako, inawezekana kwa sababu ya wazo la Mungu ndani yako. Ngoja nijaribu namna hii. Utasikia we unaenda ibadani, nasema ndio. Sema hapana, hapana, tuna kakazi hapa kakufanya. Au leo kuna sehemu tunatakiwa twende, lakini Mungu wazo lake amekuita mtumishi na ibada ni lazima kwako. Haleluya. Wakati Mungu anakutazama, anamtazama ndugu yako anayepiga mawe wazo la Mungu ndani yako. Anakamata miongoni mwake, anapiga ambaye atakukumbusha uende kwenye maombi. Umenielewa? Kuna magonjwa ambayo yameachiliwa kwenye familia zetu, sio kwa sababu Mungu hayaoni au kwa sababu shetani ana nguvu sana, ila ni kwa sababu mnapingana na wazo la Mungu. Na ndio maana kuna wakati unashangaa matatizo yanainuka ghafla, huelewi yalikotokea, afu ghafla wazo inainuka. Unajua sijaomba muda mrefu, sijaenda kanisani muda mrefu, sijaenda kuwahubiria watu muda mrefu, sijaenda kuwashuhudia watu muda mrefu, sijawaombea watu muda mrefu. Unashangaa ghafla tatizo linapoinuka na ghafla wazo linainuka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja nijaribu namna hii. Kama Mungu ameweka wazo, amesema nitaangamiza. Ukisoma kwenye vitabu vingine nasemaje? Nitaua mtoto na mama anyonyaye kwa ajili ya Israeli. Nitaua kwa sababu ni mtumishi wake. Nitaua yeye baba na mtoto na mwenye mimba kwa ajili ya mtumishi wangu. Haleluya. Sasa najiuliza swali, anapoona wewe kuna mtu anapigana na wazo lako ndani yako, anamfanya nini? Biblia inasema hivi, hata maadui wanaoinuka ambao hawajui, Bwana anaamua kuwashughulikia hata kabla wewe hujawajua. Niliposema anajihusisha na maisha yako, anajihusisha na maisha yako kweli kweli. Kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7. Au soma wa 6 na wa 7 sio mbaya. Yaani nitaka ule wa 7. Utasikia wanataka kupigana na wewe lakini waone. Kwa kweli mimi nina neema. Watu wanataka kupigana na mimi wanapotea. Maadui zangu wote wananipenda. Sikiliza vizuri. Wazo la Mungu ndani yako. Yesu amewanyosha usiku kucha. Usifikiri wamekuwa wapole tu. Wamekuita kwenye vikao vya familia kukusema vibaya, wamekuita kwa ajili ya kukusema kwenye mabaraza, sanga ghafla wamenywea. Yesu alishughulika nao kwa sababu ya wazo lake ndani yako. Twende hapo niseme. Sura ya 5. Nitaka wa 7 lakini unaandika andika wa 6 na 7. Aha. Ndio. Aha. Inatosha. Mungu anajishughulisha sana, sio kidogo, sana na mambo yenu. Haijalishi ni mabaya au ni mazuri, lakini anaingia huko ndani kuyafuatilia. Umesikia sema? Biblia haijasema jambo, haijasema maisha au ndoa au watoto au biashara. Amesema yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Nachotaka uone, Mungu akishaweka wazo kwa mtu au wazo lake, anaanza kujishughulisha na maisha ya mtu. Na kuna wakati Mungu anapiga tunavyovipenda ni kwa sababu vimechukua nafasi ya wazo la Mungu ndani yetu.
Ndio. Vile unavyovipenda ambavyo vinapigana na wazo la Mungu, kuna wakati Mungu anaviua. Ni adui wa Mungu. Anaweza akakuhamisha hata mkoa kama anaona huo mkoa ni sababu ya wazo lake kupata shida. Sasa ghafla kwa mkoa mwingine. Alafu watu kujiuliza kwani uko kwenye mkoa uelewe. Mimi nakwambia. Wakati najipanga nasema natakiwa niwe mfanyabiashara mkubwa sana Afrika. Ilikuja wazo ikaniambia, unajua hii biashara itadumu miaka 10 tu. Baada ya miaka 10 hakuna kitu. Sikuelewa. Nikasema hapana, ngoja kwanza. Unajua kabla ile miaka haijafika hiyo 10, nilivyokuwa navipenda vilianza kufa. Benki zingine zilikuwa zinaniibia hela. Sasa benki inamwibia mtu hela. Na iko hela nashangaa zipo. Nafuata kwenye statement naanza kutafuta na kuta kweli hata wao hawana maelezo, ila zimepotelea benki hela. Uliweka kweli lakini zimepotelea benki. Nisikilize vizuri sana. Somo letu nasema kwa nini ukae kwenye wazo la Mungu. Tuko pamoja? Unaweza ukaanzisha biashara na Mungu akaua biashara. Unaweza ukatamani vitu maisha mazuri na Mungu akaua hayo maisha mazuri. Akataka kuwe maskini. Nisikilize vizuri mpendo wangu. Utafanya juhudi kuwa na maisha mazuri, hautapata. Unajua kwa nini? Nenda kaangalie mipango ya maisha mazuri uliyo nayo kama inafanana na wazo la Mungu lililonalo. Kuna mtu anataka akakae uzunguni akiwa na hela, ajifungie ndani, asiseme na ndugu, wakati Mungu amemuita yeye ili awatumikie watu, akutane na kila mtu. Haleluya. Haleluya. Uwe na uhakika kabisa Mungu atahakikisha unakuwa maskini na unaishi kwenye huo mtaa. Hata hiyo vyumba 5 10 anataka kibaki kimoja. Kuna mtu anasema nahitaji kupata watu matajiri. Kwa nini? Anataka apate amani, apate tulizo la moyo ili aanze kujishughulisha na biashara tu peke yake, ili huyu mtu anufaike kimaisha ya kwake peke yake. Wakati Mungu amempanga huyu ni mtumishi wake, hajapanga afanye hayo tu. Sikiliza kinachotokea. Watakuja wenye fedha, hutawaona. Utaandika mikopo kila siku, atakuchania makaratasi. Haleluya. Utalima mashamba, unavuna migagi. Amesema hawa maadui wanaopigana na wewe utawasikia, lakini hutawaona. Lakini hajasema ni adui gani. Lakini anasema wewe ni mtumishi wangu, nimekuita toka zamani. Wewe ni mtumishi wangu. Kuna watu hawajui naposema wazo la Mungu kule ndani kuna mambo mengi Mungu anajishughulisha na maisha ya watu kwa sababu ya wazo la Mungu. Yako mengi. Yako mengi. Yako mengi. Na ndio maana Wakristo wengi, watu wengi wanajiuliza, mbona ninapotafuta haya mema siyaoni? Najaribu kung'ang'ana najaribu kung'ang'ana lakini sioni. Tatizo liko wapi? Nisikilize, linaweza likawa wazo ni zuri, lakini hilo wazo linapingana na wazo la Mungu. Huyo ni adui wa Mungu. Maana anasema wanaokuchukia, wanao hautawaona, watafadhaika, watakuwa sio kitu. Sasa sijui mpendo wangu, hivyo najua kuna mtu anaamua kumtafuta Mungu ili apate baraka, sawa?
Akipata baraka akatulie nyumbani kwake, aendelee kuneemeka na kukaa hizo baraka. Sio ndivyo wapendwa wangu? Na wanapofika masuala ya baraka watu wanafurahi sana, walokole wanafurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu apate baraka, aachane na wokovu. Hiyo tabu ya kuamka asubuhi anaenda kwenye maombi, sio anaenda kwenye huduma, sio anaenda kwenye kusali, sijui nini. Jumatatu, sio Jumatano, sio ngapi, hizo adhabu zote za nini? Achana nazo zikishapatikana. Mungu anapotazama baraka unazoziomba, anatazama ni kama adui la wazo lake. Inajanielewa? Narudia tena. Hivi unajua kutokusoma kwako ni kwa sababu Mungu aliamua usisome. Haujasoma na kiburi. Ungesoma. Unatembea kwa mguu na kiburi, ungekuwa na gari. Huna biashara una kiburi, ungekuwa nayo. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Biblia inaniambia hekima ya Mungu anataka ikae ndani ya mtu ili hekima za wanadamu zitoke. Hekima za wanadamu ni ujinga. Wengi wasomi wengi, wengi walio wengi sana, anapoelimika sana, anaporudi kwenye Biblia anabaki kwenye hadithi, anabaki kwenye neno la Mungu. Utasikia kuomba sana sio tatizo, ndio naomba kidogo Mungu anasikia. Wakati Biblia inasema tukeshe. Tenga muda kidogo wa Mungu, kidogo, nusu saa inatosha, dakika 10 zinatosha sana. Dakika 10. Wakati amesema ingalau saa moja la maombi. Haleluya. Tunao wengine wanazuia hata waumini wao kuomba. Dakika 5, dakika 5, dakika 5, dakika 2, dakika 2. Shida amegeuza kuelimika kwa watu kunapelekea watu wajiamini kuliko washauri. Na ndio maana kuna wakati Mungu umejaribu kusoma amekuzuia, amekuacha hivyo hivyo, amekuachia maarifa uwe mjanja mjanja uweze kujua mbinu za kuishi. Ni kwa sababu kuna kitu anajua kabisa, huyu kama angekaa ofisini huyu. Inawezekana hujanielewa. Kamuulize Mungu wako, kwa nini wengine umewasomesha mimi sijafanikiwa kusoma? Atakuuliza swali, kwani walichonacho wasomi wewe hauna? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unanielewa kidogo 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 kidogo. Mungu kama anajishughulisha sana na mambo yetu, manake Mungu anafuatilia tabia zetu na matokeo na mipango ya maisha yetu. Haijalishi unataka au hutaki. Kama vile alivyoweka wazo lake ndani yako, ulikuwa hujui, lakini ndiye aliweka. Utaelewa kwa nini mambo mengi yanakufa kwenye maisha yako. Kwa nini vitu vingine unashika vishikiki vinatereza, unavyovipenda vinatereza kama kambale. Ukishika biashara inatereza. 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 Na ndio maana ukiona hata kama unaona baraka au unaona ahadi za baraka, nenda kaangalie mawazo yako juu ya baraka ambayo Mungu anaachilia. Kama inaenda kinyume, mipango yako imeanza kinyume, hiyo biashara inakufa, hiyo baraka inapotea, kila kitu. Angalia kama inaenda kinyume. Sio shida kwa Mungu. Ukavuna mahindi, ukimaliza kuvuna mahindi na ghafla katoto kakaumwa au mtu akaumwa, zikatumika wiki moja zote hospitalini, hela zikishaisha mtoto anapona, anarudi nyumbani. Wazo lako juu ya mafanikio lako ikoje? Inafanana na wazo la Mungu? Kama lifanana nafanyeje? Huyo ni adui wa Mungu. Utawasikia, utawaona. Utasikia uchumi lakini hautauona. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyo wapendwa wangu. Unasikia, mimi nikija kukaa kwenye ndoa iliyotulia, nitatulia na Mungu, nitakuwa mwanamke wa ndani, nitatulia. Sikiliza wazo la Mungu. Kama amesema wewe ni mtumishi Unatakiwa barabarani, wewe unataka kutulia na ndoa ndani. Mungu atakia ndoa inakuwa vurugu wa kukutoa nje. Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa wangu. Nasikia, yani nitatulia mimi, sitahangaika. Yaani hangaika kwa sababu hela za mezani. Mungu atabakisha mwanaume apati hela ili ukatafute mwenyewe, ili ukakutane na wapendwa na matatizo ya watu huko nje. Sema wazo la Mungu. Sema wazo la Mungu. Wacha useme unajua mimi namlea mwanaume, lakini ndio umeenda kukutana na matatizo ya watu, na Mungu atapata nafasi kukusemesha shida za watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wazo la Mungu linapokaa ndani yako ni lazima ukae vizuri. Nakwambia kabisa, anaweza akakupa mwenyewe baraka, lakini ghafla mawazo yako unapokuwa kinyume na mpango wake kwenye baraka, ghafla anaona wazo lake limekuwa linapata shida, anaamua hizo baraka kuzipeperushia mbali. Yeye mwenyewe anamwona ni adui tena. Wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Wakina nikivaa nguo nzuri nikatembea nionepo. Nisikilize, huji kupata nguo nzuri. Wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Anasema utawaona, hautawaona tena. Utawasikia. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike. Maana huyu mtu kuna namna fulani anafadhaika, kuna namna anaogopa. Haleluya. Ukiona mtu anasema usiogope, maana yake kuna hofu iko ndani. Kuna wakati Mungu anaingia ukiwa kwenye shida, anakupa faraja ambako unamshangaa. Unasema mwe Mungu yu mwe mzuri, amenifariji leo maneno mazuri. Kumbe hapo anakukumbusha agano alilonalo na wewe. Haleluya. Rudi kwenye mipango yako. Haleluya. Nasema rudi kwenye mipango yako, kaitazama. Nenda kaangalie mipango uliyoipanga juu ya mafanikio. Kama una biashara, kama una ndoa, au unatarajia kuwa na ndoa, au unatarajia kuwa na watoto, kama una watoto, nenda kaangalie mipango yako ulionayo. Alafu ukimaliza hiyo mipango, alafu rudi kwenye wazo la Mungu. Jiulize, wazo la Mungu linasemaje kwenye maisha yangu? Mimi ni mtumishi wa namna gani? Haleluya. Haleluya. Kama unataka wewe unakaa ndani unatazama TV wakati Mungu anataka ukazunguka unatazama watu kule wenye magonjwa. Hakikisha unakuwa na umeme, hauna umeme siku zote. Hata kama kuna TV itaharibika. Mimi nakwambia. Maana vile vizuri unavyovipenda ndivyo atavyovipiga, maana vinapigana na wazo lako. Kaangalia mipango ulionayo. Kaiangalia mipango ulionayo. Kaangalia mipango ulionayo. Inawezekana kabisa una mipango mizuri, lakini vipi kuhusu wazo la Mungu? Haleluya. Muulize Mungu, wazo lako limeniita mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nakumbuka mtu mmoja wakati anaomba biashara, Mungu kuza biashara yangu, kuza biashara yangu. Ghafla Mungu akamwambia kwamba mimi nataka biashara yako afanye watu wengine, wewe usimamie tu, mimi nataka wewe muda wote uko kwenye maombi. Akajifanya hajasikia. Biashara ikaendelea kusuasua, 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 kusuasua. Biashara ni kubwa lakini inasuasua. Kafika wakati siku moja akanipigia simu, akaniambia, baba mimi sielewi. Nikamwambia uelewe nini? Ananiambia biashara yangu nataka kuongeza biashara, kila nikifanya hivi pesa zinapotea, biashara yangu inabaki vile vile, inasuasua, inasuasua. Nataka kuikuza biashara yangu. Mungu aliniambia kwamba nitakuwa na biashara kubwa. Alinionyesha.
Nikamwambia ni kweli, umeandaa wafanyakazi wa kusimamia ili wewe uendelee kusimamia maombi, kuendelea kukaa kwenye maombi. Akasema ndicho Mungu aliniambiaga. Sasa sinatakiwi kuwe kwanza nisimamie kwanza. Unajua kuna watu wengine anataka akae kwenye biashara kama mti, Jumapili hadi Jumapili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako Mungu analitazama wazo kwenye maisha yako, au anayatazama maisha yako kupitia wazo la Mungu ndani yako. Mungu anatazama mwenendo na maisha yako kupitia wazo la Mungu. Haanzi kutazama maisha, anayatazama maisha yako kupitia wazo lake ndani yako. Kwa wazo la Mungu ndani yako ndio jicho la Mungu kwenye maisha yako. Yaani hapo ukasirike, utabasamu, ufurahi, ufanyeje? Mungu anatazama maisha yako kupitia wazo la kwake. Hatumwambie Mungu, tazama kile kinaharibika, tazama kule kunafanya nini, tazama hapa Bwana. Yeye anatazamia kutoka kwenye wazo, kwenye wazo, kwenye wazo, kwenye wazo, kwenye wazo, kwenye wazo, kwenye wazo. Isaya 42 ule mstari wa 5 na wa 8, hasa mstari wa 6 na wa 8. Isaya 42 mstari wa 5 na wa 8, hasa nataka ule mstari wa 6 na wa 8. Ndio. Ndio. Amen. Nachotaka uone hapa, msaada wa Mungu kwako unategemea unajishughulisha vipi na wazo la Mungu. Anasema nitakushika mkono, na kule pia amesema nitakushika mkono. Haleluya. Amesema usiogope, ndipo kukutia nguvu. Kwa kama wazo lake halitakuwa na kazi ndani yako, hutajishughulisha na wazo la Mungu kwenye maisha yako, Mungu hataweza kukushika mkono. Kuna watu Mungu anawaachilia mbele za maadui zao, ni kwa sababu wameachilia wazo la Mungu mbele za maadui zao. Haleluya. Ndio unanisikia? Amesema nitakushika mkono, nitakulinda. Sikilize. Kuna watu Mungu ameacha kuwalinda mbele ya watesi wao kwa sababu na wao wameachia wazo la Mungu mbele ya watesi. Haleluya. Na ndio maana anasema mimi nina mpango, wazo langu ukafungue vipofu, wazo langu ukawatoe watu gerezani. Wazo langu sasa unakuta wewe unajishughulisha mambo ambayo yako tofauti na hayo ya wazo la Mungu. Tofauti, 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 tofauti. Yaani ni sawa sawa na mtu aliyeitwa kufanya biashara alafu anaenda kulima. Amekuita Mungu kwa ajili ya kufungua vipofu na kuombea watu, utakuta wewe unaenda kujishughulisha na step. Amekuita kwenye step, unaenda kujishughulisha na kuombea watu. Nisikilize, kila mahali ambapo wazo la Mungu unalo na Mungu yuko hapo, ni sekunde moja tu, ni sekunde hii moja, unaachana na wazo la Mungu naye anaachana na wewe. Haleluya, haleluya. Wewe sijui unajishughulishaga na nini, mpendwa wangu? Unahangaikaga na nini? Asubuhi kichwa kinazunguka kinauma, unawazaga mambo gani?
Eti mpendwa wangu, unayeyawaza yafanana na kile ulichoitiwa. Kumbuka, Mungu anaweza kukusikiliza, lakini ndani ya wazo lake. Ukiwa na wazo lake, yuko tayari kukusikiliza. Kama hauna wazo lake, haiwezi kuwa tayari kukusikiliza. Amesema nitakutoa, nitakulinda. Wazo, Mungu anajishughulisha na ulinzi wako. Hakulindi tu na mabaya, anakulinda pia na mazuri yanayoweza kukuharibu. Atakulinda na kila kitu. Atapigana na kila kinachoweza kusababisha mabaya. Wazo la Mungu linasababisha ulinzi wa Mungu usipunguke ndani yako. Unajua kuna wakati huna haja kusema unajua Mungu nilinde, nilinde. Sikiliza, kama najua ameweka dhahabu ndani yako na wewe unajua una dhahabu ya Mungu ndani yako, wewe jishughulishe na dhahabu, yeye atajishughulisha kukulinda. Haleluya. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 ule mstari wa kwanza na wa pili. Usiandike. Usisome, andika. Usisome, andika. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Andika hadi wa tano kule sio mbaya. Swala la ulinzi wa Eliya pale lilikuwa la Mungu. Eliya kuomba chakula, alisema watu bora wafe na njaa ili wakuabudu, lakini alitimiza kusudi la Mungu, alikaa kwenye wazo la Mungu. Nini kilitokea? Mungu alimwambia sasa kimbilia sehemu fulani, nimekuandalia chakula na maji kule, nitakutunza kule. Nisikilize, sio swala la Eliya kumuomba Mungu. Haleluya. Ni lazima utazame wazo la Mungu. Usitazame mashaka unayoyaona, tazama wazo la Mungu. Usitazame shida unazoziona, tazama wazo la Mungu. Wazo la Mungu litasababisha upate yale unayoyataka. Haleluya. Heshima uliyobeba kwenye wazo la Mungu zinasababisha Mungu ajishughulishe kukupa heshima wewe. Dharau uliyoiweka kwenye wazo la Mungu, Mungu atasababisha dharau iingie kwako. Utachukua upande. Utaka kumheshimu Mungu kiasi gani? Lakini kuna mambo machache nataka nizungumze hapa mbele. Yapo mambo ambayo Mungu anaweza kufanya na kukusikiliza kwa kiwango cha juu kwa sababu ya wazo la Mungu. Kutoka sura 32 mstari wa 7 na wa 14. Kutoka 32 32 7 hadi 14, Biblia inasemaje pale? Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhahabu dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimeona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Mstari wa 10. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa. Musa akamsihi sana Bwana. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowatoa kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako, Kali, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaugairi uovu huo aliyousema ya kwamba atatenda watu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hii mistari makusudi kabisa kwa tunataka kuviona. Watu wengi Mungu ameweka kwenye familia wazo lake, inawezekana kwa mtu mmoja, lakini hasira za Mungu juu ya familia zitategemea huyu aliyebeba wazo la Mungu. Narudia tena. Yapo matatizo ambayo yametokana na dhambi, yametokana na uovu kwenye familia, na Mungu anakasirika, na wengine wanakufa kwa ajili ya uovu kwa sababu mwenye wazo la Mungu amenyamaza. Maana Mungu anapoweka wazo ndani ya mtu, Mungu anahitaji kumsikiliza huyu mtu kwenye nafasi ya familia, kwenye nafasi ya ukoo, kwenye nafasi ya kanisa. Anataka kumsikiliza huyu ili ndiye aamue nini Mungu anafanya. Akinyamaza, Mungu anafanya anachopenda kwenye hiyo familia. Kwa maamuzi ya familia yatategemea aliye na wazo la Mungu ndani yake. Hatima ya maisha ya familia ya Yakobo yalitegemea wazo la Mungu lililoko ndani ya Yusufu. Haleluya. Haleluya. Ngoja nijaribu namna hii, jaribu namna hii. Wakati Mungu anakasirikia watu, Mungu anatafuta mtu atakayesimama palipopasuka. Sio kila mtu anaweza kusimama palipopasuka. Anaweza kukurupuka tu kwenye familia. Naingia kuomba kwa ajili ya familia. Mungu anamuuliza wewe ni nani? Kuna watu wamejaribu kuiokoa familia na hawajaokoa, na kuna watu wamejaribu kuokoa ukoo hawajaokoa, na kuna mambo yanaendelea mabaya kwenye familia. Ni kwa sababu kuna mtu mwenye wazo la Mungu amenyamaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kujiuliza maswali, kwa jinsi gani, kwa namna gani? Unajua kwa nini Mungu anakuleteaga mambo ya familia, wewe anakuotesha otesha mambo ya familia? Wewe ni nani? Kwa nini akusemeshe wewe? Unahusikaje wewe na familia? Kwanza wewe ni kiongozi wa familia au wewe ni mkubwa kwenye familia? Kwa nini Mungu anasema na wewe kwenye masuala ya familia? Maana wewe kuna hatima ya Mungu aliweka ya familia ndani yako. Haleluya. Sikiliza. Wazo la Mungu linamfanya Mungu asikilize. Haijalishi situation ikoje, matatizo yakoje, ila wazo la Mungu. Natamani mtu aanze kuelewa kule ndani kwamba wazo la Mungu halipo tu kwa ajili ya kukupiga, lipo kwa ajili ya kukusaidia na kuisaidia familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuta Biblia inasema Mungu, Musa anamkumbusha Mungu, anasema weka pembeni hasira zako kwanza, kumbuka wazo lako juu ya watu hao. Haleluya. Na wakati mwingine kama wewe ni mwombaji, unapoona matatizo sio kwako tu, hata kwa watu wengine, jitahidi kurudi kwenye wazo la Mungu. Usitafute huruma zako. Tunaelewana? Wazo la Mungu, rudi kwenye wazo la Mungu. Usitafute huruma, usitafute watu wanasema hii tatizo ni kubwa kwenye ukoo, ni kubwa kwenye hii familia, ni kubwa kwenye hii jamii. Nisikilize, rudi kwenye wazo la Mungu. Mungu anataka kukusikiliza, anataka kuisikiliza familia kutoka kwenye wazo la Mungu, anataka kusikiliza kutoka kwenye wazo la Mungu. Tafuta kwa nini Mungu aliwaweka watu hao. Unapoona mabaya, using'ang'ane kulia na kukimbia. Nilikwambia Jumatatu, hayo yanaweza kuwa kaburi la adui. Haleluya. Lakini Lazima ufahamu katika mabaya kuna wazo la Mungu linaweza kuzima hayo mabaya. Usimwambie Mungu najua wenye dhambi. No, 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 no. Usiwe Habakuki. Usiwe Habakuki 2023. Lazima umwambie Mungu juu ya kusudi. Kumbushe wazo. Ukimwuliza Mungu kama mwombaji, Mungu wazo la watu hawa nini? Ulipanga nini? Eh? Unajua kuna watu wengine ndoa zinakufa au zinachelewa au Mungu anazizuia. Ni kwa sababu Mungu haoni wakitafuta wazo lake. Wasije wakaingia kwenye ndoa wakasahau wazo lake. Kuna watu biashara wapati, lakini hawatafuti wazo la Mungu. Wanagombana na biashara kuzipata, lakini hawatafuti wazo la Mungu kwenye hiyo biashara. Haleluya. Lazima urudi kwenye wazo la Mungu. Ukianzia kwenye wazo la Mungu, Mungu atakushikisha kile unachokitaka na atakuwa na mpango mzuri, kwa sababu ukiingia kwenye wazo la Mungu utakuwa mtenda kazi pamoja na Mungu kwenye wazo la Mungu. Anambia acha. Kumbuka Ibrahimu nilimwambia nini mtumishi wako? Kumbuka Isaka. Tumesoma kule, amesema Ibrahimu na Isaka aliwaambia kwenye utumishi kwenye Isaya 40 kule, tumesoma kule. Anaeleza wazo la utumishi huku kuna mahali lilitoka linasafiri. Kwa Mungu unapomkumbusha kwenye wazo ni lazima kumbuke maisha yako. Usitake kugombana tu, nenda kakae kwenye wazo. Ukiona kuna mahali umetindikiwa kabisa, rudi kwenye wazo la Mungu. Acha kukimbia kimbia. Ukiona maisha yamekuwa magumu, rudi kwenye wazo la Mungu. Simama na wazo la Mungu. Mungu atasimama na maisha yako. Hauna haja kugombana. Rudi kwenye wazo la Mungu. Rudi kwenye wazo la Mungu. Yako mambo mengi Mungu ambayo anaweza kafanya kwa sababu ya wazo la Mungu. Wazo. Kama ni wazo la utumishi, nenda kaangalie wazo la utumishi la Mungu ndani ya familia. Useme unajua Mungu mkumbuke huyu, mkumbuke. Rudi kwenye wazo la Mungu. Mungu alitaka uwe mtumishi wa namna gani? Mungu alimuita mtumishi wa namna gani? Hata kama yeye hajui, muulize Mungu. Akikwambia huyu nilimuita mtumishi wa namna gani, anzia kwenye nukta hiyo hiyo kuomba. Mungu mkumbuke mtumishi fulani. Usianze kusema Mungu mkumbuke mpagani fulani. Mwambie Mungu mkumbuke mtumishi fulani. Useme Mungu mkumbuke mume wangu. Hapana, mwambie Mungu mkumbuke mtumishi fulani. Taja majina yote matatu. Useme Mungu najua nikumbuke mama yangu. Nao rudi kwenye wazo. Mwambie Mungu mkumbuke fulani, mtumishi wako uliyemwita kwa ajili ya wito fulani. Si unanielewa mwombaji? Na kusaidia njia ya kupata majibu mbele za Mungu, haijalishi Mungu amefika na hasira kiasi gani. Haleluya. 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 Punguza kujipigania mwenyewe. Mwache Mungu apigane kwa ajili yako. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 8 na wa 14. Utaluka mstari wa 29. Sitasoma hii, wewe andika tu. Utaluka utaandika ule wa 30 na 33 na 39. Wakati Daudi akimfuata yule mtu ambaye anasema, akamwambia naomba chakula. Hii ni Samueli wa kwanza. Na yule mtu akamwambia alilinda wafanyakazi wake na kadhalika na kadhalika, lakini alipomwambia nataka chakula akakataa. Nimesema mstari ule wa utaanzia mstari wa 8 hadi Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 8 hadi wa 14. Utaluka mstari wa 9, utaluka mstari wa 38 na 39. Nambari. Basi akapanga kwenda kumuua kwa sababu amemjibu vibaya. Nataka kusoma hiyo mstari lakini kwa sababu muda siwezi kusoma. Utasoma mwenyewe nyumbani. Na mke wake akamlaki kwa heshima na kumbebea zawadi baada ya kusikia Daudi anakuja kuua familia yote. Kama usiue watu, wewe Mungu atakulinda kuliko wengine. Na Biblia inasema baada ya siku 10 Mungu alienda kumuua yule mtu. Pamoja na kubembeleza hasira ya Daudi mwanamke, lakini haikusababisha Mungu amwache huyo mtu. Ninataka kuzungumza, usijipiganie mwenyewe, lakini angalia watu ambao wanapigana kwa ajili yako, wengine hawajui.
Jifunze kuwaombea toba wengine wanaopigana kwa ajili yako. Unasikia ninachokusema? Wengine ni ndugu, unakuta ni mama, ni mjomba, ameinuka kweli kweli, alafu ajue wewe ni nani na umebeba nini. Wewe ndio unayejua. Mwambie Mungu msamehe. Unaweza ukamsamehe wewe, lakini Mungu asimsamehe. Simama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama. Haleluya. Natamani tupate nafasi kidogo ya kuomba. Kuomba. Natamani leo tuombe, Mungu akusaidie kuomba, kukupa neema ya kukaa kwa wazo la Mungu. Natamani ndani yangu. Sasa sielewi kama natamani kama mimi. Moyoni mwako tamani kukaa kwenye wazo la Mungu. Ziko sababu nyingi, lakini nimekupa ambazo ni msingi zinaweza zikakusaidia. Haleluya. Twende moja kwa moja kuomba. Mwambie Yesu akusaidie kukaa kwenye wazo. Baba yetu, asante na kumina kutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna jambo linaloshindikana kwako. Na asante kwa kujifunua kwa jinsi hii, kwa namna hii, kwa mfumo uwe Bwana juu yetu, ili tuweze kuelewa, ili tuweze kujua mpango wako, tuweze kujua wazo lako linaposimama kwenye maisha yetu, wazo linalosimama kwenye baraka. Unapoachilia baraka juu ya wazo lako Bwana, unapoachilia ndoa juu ya wazo lako Bwana, unapoachilia watoto juu ya wazo lako liloko ndani Bwana, tusaidie kurudi kwenye wazo, tusaidie tukae kwenye wazo e Bwana, ili tuweze kuinuka, ili uweze kutukuzwa Bwana, ili ujulikane Mungu. Riamanda rakakariaboshekenda ramanda la wasia Bwana, wazo lako, wazo lako nisaidie kukaa kwenye wazo, kwenye wazo, kwenye wazo lako Bwana, kwenye wazo, kwenye wazo, kwenye wazo liwe kinga yangu wakati wa taabu. Wazo lako Bwana unalolitazama, ili Mungu nitazame pamoja na wazo, pamoja na wazo lako, pamoja na wazo liloweka kwenye maisha yangu. Rasi ya mandeleo kantaraka kariamani. Ndio, ndio, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie kukaa kwenye wazo, nisaidie Bwana kukaa kwenye wazo lako, ili nitembee kwenye neema yako, ili nitembee na wewe Bwana. Nisaidie kukaa kwenye wazo, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Mwambie Bwana, maana kuna mambo mengine tunayapoteza kwa sababu ya wazo la Mungu, kukaa mbali na wazo la Mungu. Kuna mambo yanaharibika kwa sababu tumekaa mbali na wazo la Mungu. Kuna kazi zinaharibika kwa sababu tumekaa mbali na wazo la Mungu. Rasa kariamande kariamanda. Ndio wazo, wazo la Mungu, wazo la Mungu, wazo la Mungu, wazo la Mungu kwenye maisha yako, wazo la Mungu, wazo la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riamanda rakakariamanda, wazo. Ndio. Mwambie Bwana wazo. Mwambie wazo. Wazo kwenye huduma yangu. Wazo kwenye ndoa yangu. Wazo kwenye biashara yangu. Wazo kwa ajili ya watoto wangu. Inawezekana watoto wanahangaika na kupata tabu, ni kwa sababu wazo la Mungu limepotea ndani yako, alilokusudia juu ya hao watoto. Inawezekana biashara inakufa ni kwa sababu wazo la Mungu ndani yako limepotea. Limepotea ndani yako. Umelipoteza, ulitazame, na Mungu amekupoteza, tazame kile ulichofikiri ni kizuri. Ndio wazo la Mungu. Kantare usema